Yes, mambo vipi? Msimu wa lawama kwa makipa wawili hawa wa Simba na Yanga umefika rasmi. Ni msimu ambao hawa makipa wawili utakuwa na lawama kubwa sana. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu msimu huu Simba na Yanga wamesajili wachezaji bora, wachezaji wazuri sana. Msimu huu Simba na Yanga wamesajili. Ukija Simba wamefanya maboresho makubwa sana, wamesajili wachezaji kwa bei kubwa, wenye quality kubwa. Ukija kwa Yanga vile vile. Kwa maana hiyo, kitu kilichobaki ni kwamba ubora wa makipa unatakiwa kwa 100%. Tunafahamu wote wanacheza, wanaitwa mpaka timu za taifa, wana kiwango, lakini huu ndio msimu wao wa lawama. Kati ya Diarra na Moussa Camara, nani bora? Nani bora msimu huu? Nani kipa bora kati ya Moussa Camara na Diarra? Ndio huu unaokuja. Kwa nini? Kwa sababu wote wamepata wachezaji wazuri. Simba Rushine De Reuck na wenzake ni bora sana. Ukija kwa Yanga kina Ibrahim Bacca na mwenzake Jobu ni bora. Sasa uwezo wa binafsi wa mchezaji wa kipa ndio utaoonyesha tofauti, lakini wasisingizie quality ya wachezaji wao ndani imewapotosha. Uongo. Safari hii Simba na Yanga wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo Moussa Camara na Diarra, kazi yenu ni kutuprove sisi, kutuambia kwamba misimu iliyopita tumefanya vibaya kwa sababu wachezaji wa ndani mabeki tulikuwa nao wabovu. Sasa mkiharibu msimu huu, pointi tutasimama nayo sisi kwamba nyinyi ni wabovu, kwa sababu kutakuwa hakuna excuse yoyote kwa nyinyi. Diarra na Camara, hakuna excuse yoyote mtakaotuambia tukawaelewa, hakuna, kwa sababu tayari mmeshapewa wachezaji wenye quality. Kwa sababu mwanzo mlikuwa mnaweka vipaumbele vya mabeki wabovu, hasa Simba kwa Moussa Camara. Kuna magoli yakifungwa anadanganyia oh, akiache Malondi wamenifungisha. Sawa. Msimu huu una wachezaji wametoka kwenye ligi kuu ya South Africa, wamecheza Mamelodi Sundowns. Una viungo wakabaji wengi. Kwa maana sababu hii tunataka individual skills, individual talent ya mchezaji, ya golikipa Moussa Camara, Diarra. Tutawalaumu, tutawalaumu, tutawalaumu mkionyesha uwezo mbovu, kwa sababu mtakuwa hamna kisingizio chochote. Kila mchezaji akija aseme ashindwe yeye na sio kipa, sio kweli. Na ukitaka kwa Moussa Camara ndo ana mtihani mzito, kwa sababu Ayubu aliyosajiliwa Simba ana uwezo. Sasa asipoangalia Moussa Camara atakiacha kibarua chake. Huo ndio ukweli, haupingiki. Yaani safari hii asipo concentrate na kazi yake, basi ni rahisi kufukuzwa. Yaani ni rahisi kufukuzwa kwa sababu kila kitu amepewa. Hakuna kila kitu ambacho amekitaka hajapewa. Kila kitu amepewa, tena kwa wakati. Kwa wakati. Sasa itakuwa asiseme kwamba mimi bwana katikati ya msimu ndo mmeniletea mabeki wapya. No, mabeki wapya wameletewa mwanzo wa msimu. Kuna watu wanasema huu inawezekana ukasajiliwa mabeki lakini mabeki hao wakawa wabovu. Tunajua status zao. Ili beki line iwe imara, kwanza inachangiwa na golikipa. Golikipa asipokuwa imara, hata beki line yake inakuwa mbovu. Sisi tunajua mpira. Thibaut Courtois pale Madrid, beki line yake inaonekana bora. Kwa nini? Kwa sababu yeye golikipa kwanza ni bora. Emmanuel Neuer Bayern Munich kila siku beki line yake inaonekana bora. Kwa nini? Kipa ndo wa kwanza anayefanya back line iwe bora.
Sio maneno. Kwa maana hiyo hakuna kisingizio. Golikipa akiwa na mawenge, hata beki line yake inakuwa mbovu. Kwa maana hiyo kazi kubwa wanayo Moussa Camara na Diarra. Tunataka tuone uwezo binafsi wa wachezaji hawa wawili. Uwezo binafsi tunauhitaji tuone, msio masingizia mabeki. Yanga tunajua beki line ya Yanga ni bora na ndio inayotumiwa kuitimu taifa la Tanzania. Simba umesajiliwa mabeki bora. Tunataka tuone changes kubwa kwa makipa wa Simba na Yanga, kwa sababu kitu kinachoumiza sana michuano ya kimataifa, Simba na Yanga wanatolewa mara nyingi wakisingizia makipa kwamba mabeki wanazingua. Yaani klabu bingwa kwenye ligi sawa, lakini ukienda kwenye klabu bingwa makipa wanafunga magoli ya ajabu ajabu, lakini wao wanakisingizia kwamba bwana mabeki ndo wanatufelisha. Msimu huu tunataka tuone changes. Ni kama wale Skalia alivyowaambia marefari msimu huu atawazingua, na sisi wachambuzi wa mpira tutawasema vibaya mkizingua. Tutashauri hata klabu ikufukuzeni. Tunachohitaji michuano ya kimataifa safari hii tuone ubora wenu, kwa sababu mabeki mmesajiliwa wazuri. Ubora wenu tunataka tuuone, msisingizie kila siku msisingizie kuhusu wachezaji wa ndani, uongo. Hata nyinyi mna makosa mengi. Kama Moussa Camara msimu uliopita kuna magoli mengi ya kijinga kafungwa. Moussa Camara msimu uliopita kafungwa magoli mengi unnecessary magoli, lakini kisingizio chake mabeki. Akiacha Malone amefukuzwa hapo, wamefukuzwa Akiacha Malone kwa sababu wanaonekana uwezo wao mdogo. Tunaomba changes sasa hivi tuione kwa mabeki, kwa makipa Simba na Yanga, tuwaone klabu bingwa mkifanya vizuri, kwa sababu klabu bingwa timu za Tanzania Simba na Yanga zinashindwa kufanya vizuri. Kwa nini? Backline mbovu kila siku, backline mbovu. Tunahitaji msimu huu mabadiliko makubwa kwenye vilabu hivi viwili, hasa kwenye kuruhusu magoli. Tusione magoli ya kijinga. Tutawaambia viongozi wenu, tutawasema vibaya viongozi wenu, na nyinyi wenyewe tutawasema vibaya mkicheza vibaya, hasa kwenye klabu bingwa. Kwenye ligi huku tunajua ize, kwenye klabu bingwa tutawasema vibaya.